Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Nderemo, Baraka na Nadhiri ziliisha, wakaanza maisha sasa ambayo unapokea cheti alafu mitihani inafuata baadaye. Da, kazi kweli kweli. Vizingiti vya familia na marafiki waliotamani waanguke vilifikia ukomo. Shani na Baraka wakaanza maisha yao kama mume na mke. Lakini ndani ya vyumba hivyo kulikuwa na tabasamu la upendo na ndoto zenye harufu ya chai ya majani. Siku zilivyosonga mbele, ndoa ilianza kuonesha sura yake ya pili, ile ambayo haijapambwa kwenye picha za Instagram. Mwezi wa pili baada ya ndoa, Shani alianza kujisikia tofauti. Akahisi kichefuchefu, usingizi wa ghafla na hamu ya kula sabuni ya Blue Band. Alijua mwili wake ulikuwa unatangaza ugeni, mimba. Alimwambia Baraka kwa hofu na furaha. Baraka alitabasamu, akasema, huu ni mwanzo mpya. Lakini moyo wake ulikuwa na taharuki. Alikuwa bado hajapata kazi ya kudumu, mshahara wa vibarua ulikuwa wa mashaka, na sasa familia inaongezeka. Miezi ya ujauzito ikaanza kujaa changamoto. Shani alianza kubadilika kimwili, kihisia, kiakili. Akataka akumbatiwe, lakini hakutaka asogelewe. Akapenda harufu ya Baraka, lakini akamchukia akifika karibu. Akalilia kitu alichokikataa dakika 5 zilizopita. Baraka alijitahidi, lakini alichoka. Akaanza kupoa kimapenzi, akaingia ndani na kulala kabla ya Shani kusema karibu. Walianza kulala mgongo kwa mgongo. Maneno yakapungua, kimya kikawa ni mgeni wa kila usiku. Baraka aliona kama Shani amekuwa jaribu kwenye maisha yake, kwani alimuona kama nyoka, na mapenzi yalianza kupotea taratibu. Hivyo hakuwahi kupata elimu ya uzazi, hivyo aliona kama Shani anafanya kusudi. Alikuwa na rafiki yake Daniel ambaye huwa anakuja mara kwa mara nyumbani. Shani alimpenda sana Danieli, na akimwona huwa anamkumbatia kwa bashasha na kumwambia mume wake Baraka, huyo ndiye mwanaume wa kweli anayenifaa. Hivyo ilisababisha uadui mkubwa sana kati ya Baraka na rafiki yake Danieli hadi kufikia kuachana. Shani alisikitika sana kuondoka kwa Daniel kwenye maisha ya Baraka, lakini ndio basi tena, mimba imesababisha mfarakano usioelezeka. Siku zilenda na miezi 9 ikatimia. Shani alipata bahati ya kujifungua mtoto wa kike aitwaye Upendo, malaika mdogo mwenye macho ya baraka na tabasamu la Shani. Walimpa jina Upendo kwa sababu ndiye aliyekuwa ushuhuda wa penzi lao liliyopitia vumbi na mvua. Walianza kumlea kwa hali na mali, si kwa uwezo mkubwa, bali kwa juhudi na hofu ya Mungu. Lakini kama kawaida ya maisha, kadiri mtoto anavyokuwa, ndivyo changamoto zinavyobadilika sura. Shani alikuwa kazini. Baraka naye alijitahidi kufanya kazi ndogo ndogo. Mtoto alibaki kwa bibi yake upande wa Baraka, lakini bibi huyo alianza kulalamika. Mkeo analea mtoto kwa mafumbo, si mweniko mtoto kutandikwa. Hawa watoto wa kileo hawafai kulelewa kwa huruma nyingi. Maneno hayo yalimchoma Shani. Hakuwa na tatizo na ushauri, ila tatizo lilikuwa sauti iliyokuwa imejaa kejeli na dharau. Na kila alipoongea na mume wake, Baraka hakuwa upande wowote, alitabasamu tu na kusema, ni mama yangu, tafadhali mpe heshima. Lakini kila siku aliporudi kazini alimkuta mtoto analia au ana alama mwilini. Wakati mwingine mtoto hakuwa na sauti, alikuwa na hofu hata ya kucheka. Alijua kuna kitu kibaya kinatokea nyuma ya pazia. Alipoamua kupeleka shule ya chekechea, Mama mkwe alichukia. "Huyo mtoto ataharibika. Sisi tulilea watoto hadi wanavaa suruali." Shani alinyamaza, lakini alijua ndani yake anaanza kuchoka. Choka ya kimya, choka ya kuona mtoto wake anateseka na hawezi kusema kwa sauti kwa kuhofia kuonekana mbaya. Baraka alianza kubadilika. Alikuwa mwenye upendo kwa mtoto, lakini kila alipotakiwa kuchukua hatua kwa upande wa familia yake, alikuwa kama mtalii wa mzozo. Shani alijiuliza mara nyingi, nimeolewa na Baraka au nimeolewa na familia yake? Kwa nje walionekana familia yenye furaha, lakini kwa ndani walikuwa kama nyumba nzuri yenye nyufa zisizoonekana usiku. Siku moja, mtoto alitoka shule akisema, "Mama, bibi alisema unanilisha sumu polepole ili niende shule nikose akili." Shani alikaa kimya. Macho yalimtoka taratibu bila sauti. Shani alikuwa anafanya kazi katika kampuni ya mawasiliano. Hii ni kutokana na kuacha kazi ya mwanzo aliyokuwa anafanya, haikumbariki kwa sababu ya visa na manyanyaso. Alikuwa mchapakazi, mwerevu na haiba ya kuvutia hata akiwa mama. Wakubwa kazini wakampenda, lakini wengine wakamuona tishio. Akaanza kutuhumiwa kuwa anaendeshwa na bosi. Akatungiwa maneno. Wengine wakaanza kumuita kwa kejeli, "Shani wa ofisini na wa mtaani ni watu wawili tofauti. Huyu wa hapa ana cheko cha nyoka." Alipochukua simu kazini, watu walimchungua skrini. Alipoomba ruhusa kumpeleka mtoto clinic, walimwambia, "Sasa ndoa ndiyo iwe sababu ya kulegea kazini?" Alianza kuchoka. Alianza kujiona mdogo. Alikuwa mama, mke, mfanyakazi, mpambanaji. Lakini bado alimuona tu kama mwanamke wa kawaida aliyepewa nafasi kubwa mno. Baraka alianza kubadilika. Alikuwa mnyonge wa kiuchumi, akawa na wivu wa mafanikio ya mke wake. Wivu wake haukuwa wa matusi wala vipigo, bali wa kimya, kejeli na kutokuwepo. "Leo mmecheka sana na bosi wako, sasa hivi kazi ndiyo mume wako. Mi nikipiga kazi uelewi, ukipiga kazi ni mafanikio." Shani aliumia. Kwa mara ya kwanza alihisi mapenzi yanaumiza hata yanapotoka kwa mtu anayekupenda kweli. Baraka hakuwa mnyonge wa penzi, bali aliungua na hisia za kutothaminiwa. Na kweli, Shani alizidi kung'aa, lakini hiyo nuru ndiyo iliyomfanya Baraka afumbishwe macho. Siku moja walirudi nyumbani kimya. Shani alikuwa atoka kwenye kikao kizito kazini. Baraka alikuwa ametemwa kwenye dili la kuchoma nyama mtaani. Walikaa kitandani, wote wawili walichoka kwa sababu tofauti. Shani alisema kwa upole, "Baraka, naumia. Naumia kuona unanitazama kama adui badala ya mshirika. Sikupigi ili kushinda, nilipigana ili tushinde wote." Baraka akageuka akasema, "Na mimi naumia Shani, naumia kukuangalia ukipaa na mimi kuendelea kutembea kwa magoti. Nimekuokoa kwa upendo wako, lakini sasa naumia ndani ya kivuli chako." Wiki za ukimya, walikaa chini na kuzungumza kama warafiki wa zamani, wakatirikiana machozi, wakaelewana bila kulaumiana. Shani akaamua kutafuta mshauri wa ndoa. Baraka akaanza kuchangia hata kidogo pale alipopata. Walianza upya. Leo Shani na Baraka hawana ndoa ya filamu, wana ndoa halisi yenye damu, jasho na machozi, lakini pia wana imani, heshima na safari ya kujifunza kila siku. Na Shani humwambia Baraka, "Nilijua unapenda, lakini sikuamini kama utapenda hata pale nilipokuumiza bila kutambua." Na Baraka humjibu, "Nilijua utaninaa, lakini nilihitaji muda kuona kuwa mwanga wako si hatari, bali ni baraka."